Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mtwara imemhukumu adhabu ya kifo mkazi wa kata ya Chikonji manispaa ya Lindi Mohamed Hassan Omari mwenye umri wa miaka 45 baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya kukusudia dhidi ya Andrew Ndemba baada ya kumnyima supu ya kuku. Hukumu hiyo imetolewa na jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Pongwembe baada ya ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka kuthibitisha bila kuacha shaka yoyote. Jaji Ngwembe akitoa hukumu katika kesi hiyo namba 48 ya mwaka 2016 kupitia kifungu cha sheria namba 196 kanuni ya adhabu sura ya 16 ya mwaka 2002 alimhukumu Mohamed Hassan Omari adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Mwanzoni ilidaiwa mahakamani hapo na mwanasheria wa serikali Emmanuel John kuwa Mohamed Hassan Omari alifanya mauaji hayo Aprili 7 mwaka 2016 usiku baada ya Andrew Ndemba maarufu Mtanzania kukataa kumnunulia supu ya kuku. Alisema siku hiyo ya tukio Mohamed Hassan Omari akiwa ameongozana na mpenzi wake walifika nyumbani kwa rafiki yao na walimkuta marehemu akiwa anakunywa supu ya kuku na kuomba mnunulie, lakini alijibiwa hana fedha. Wakili John ameeleza kuwa majibu hayo yalimchukiza mshtakiwa Mohamed, ndipo mzozo ulipoanza, huku akimpa kauli za vitisho kuwa atamwonyesha, ambapo marehemu alipiga teke sufuria la supu kisha kuondoka eneo lile akiwa na rafiki yake Isa Abdalla. Wakiwa wanaelekea nyumbani kwao, mshtakiwa alichukua panga na kwenda kuwavizia njia ambao walikuwa wakiitumia kupita, na walipokaribia eneo walilosimama, mshtakiwa aliwasimamisha na kutekeleza azimio lake la kuua.